Shule kote nchini zinafunguliwa juma hili kwa muhula wa tatu, huku hofu ikiwakumba wazazi na wanafunzi kufuatia tisho la mgomo wa kitaifa wa waalimu. Pia kumekuwa na pilka pilka za usafiri maeneo mengi wakati wanafunzi wakisafiri kujiandaa kwa masomo.
Jumatatu ya leo ilishuhudia shughuli chungu nzima katika miji tofauti nchini. Wanafunzi wakifurika kwenye vituo vya mabasi na maduka tofauti kujiandaa kwa muhula wa tatu. Hapa Nairobi, hii ndio iliyokuwa taswira, wanafunzi wakifika tangu saa thenashara asubuhi kurejea shuleni.
Hapana, unamuuliza.
Wazazi wakidhihirisha wasiwasi kutokana na tishio la mgomo wa walimu unaonukia.
Sossion amesema ati from first ati walimu wanagoma. Ndio kugoma wanaweza goma kwa sababu ni haki yao, wakidemand their right. Lakini sisi pia kama wazazi pia tuko na haki yetu ya kupeleka shule according to vile shule ilisema inafunguliwa leo.
Tayari katibu mkuu wa KNUT Wilson Sossion, ambaye amezungumza na runinga ya Citizen jioni ya leo, amedokeza kwamba walimu wataanza mgomo huo iwapo serikali haitasikiliza kilio chao. KNUT ikidai kwamba tume ya kuajiri walimu TSC imekosa kuzingatia masuala muhimu yanayowakumba walimu kazini. Ila katibu mkuu huyo amedokeza kwamba watashiriki kikao na tume hiyo pamoja na wadau kujadili masuala hayo Jumatano hii, hatua anayosema huenda ikawafanya walimu wabadili msimamo wao. Kwenye muhula uliopita, masomo yalitatizika katika baadhi ya shule kutokana na migomo ya wanafunzi iliyoshuhudiwa na kupelekea baadhi ya shule hizo kufungwa. Muhula huu ni muhimu pia, manake wanafunzi hushiriki mitihani ya kitaifa ya KCPE na KCSE mbali na ile ya kuwavusha darasa au kidato kila mwaka.